Mungu ataweza na Wanyakyusa. Unashangaa unafika mbinguni. Pale unaingia mbinguni unakuta Mungu anakuambia mwakata. Apipa wote. Kikao cha mwisho. Sasa kama amekaidi
Hapa mkifika hapa mlangoni nakwambia tiketi yako. Tiketi.
Sanduku la maoni.
Sanduku.
Sanduku la maono. Hello? Alafu yuko nje hapo.
Naitwa nani? Hilo la kwanza. Jina la pili naitwa Absalom Dawson, yaani Samuel Absalom Dawson. Lakini vile vile nimeambiwa niseme neno. Mi neno ninalolisema linatoka kwenye Biblia, mi ni Mkristo. Linatoka kwenye Mithali sura ya 18 aya ya kwanza. Hapo unamshauri nani? Lakini unapokuwa unamshauri unamfundisha. Wanasema mtu anayependa ushauri ni mtu ambaye anahitaji kubadilika na ni mtu ambaye anahitaji mabadiliko na afike mbali. Iwe kiakili, kimwili na kiroho. Mfano, kuna wengine wako hapa hapa, nitawataja hata wawili. Wangapi ni wavivu kwenda kanisani? Au hamwajui?
Wapo wadanganya Jumapili.
Huo ambao wanalala sana siku ya kwenda kanisani. Wangapi? Au mmewatunzia siri. Wangapi ni wavivu kwenda shule? Hamwataji.
Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie muweze kukua vyema, msome kwa bidii, muwe wasikivu na muwe watoto wenye maadili mema. Sawa watoto wazuri? Mmeelewa watoto wazuri? Nimesema vitu vitatu hapo. Cha kwanza, msome kwa bidii. Cha kwanza kabisa mumuombe sana Mwenyezi Mungu, sawa?
Msali, mkiambiwa mkasali, msali. Mmesikia watoto wazuri? Msali, sawa? Mumuombe Mwenyezi Mungu. Cha pili, msome kwa bidii. Msome, msome, mkazane sana kusoma watoto wazuri. Mkiambiwa na walezi wenu kwamba msome, mkazane kusoma, msome. Sawa watoto wazuri? Kitu cha tatu, muwe wasikivu, muwe walezi na wazazi. Hawa ndo walezi wenu na ndo wazazi wenu. Wanapowafundisha wale ambao mnaishi hapa hapa, walezi wenu wanapowafundisha, na wale ambao mnatoka nyumbani mna wazazi, wazazi na walezi wanapokuwa wanawafundisha, msikie. Akikwambia hicho acha, acha. Akikwambia fanya hivi, fanya. Mmesikia watu wazuri? Huo ndo ujumbe wa kwanza tumewaletea. Haya, makofi kwanza kwa kuwapa huo ujumbe.
Pale mlipotoa kwa kweli, Mungu awazidishie. Sisi tunashukuru kwa kweli, tunajua ni upendo, yaani kama sio upendo wala msingekuja. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki sana sana, lakini karibuni tena siku nyingine. Tunafurahia sana ujio wenu. Mungu awabariki.
Haya, mpe tayari.
Haya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zakayo. Happy birthday to you now. How old are you now? Haya, happy birthday, dear Mgemo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mgemo. Happy birthday.
Haya.
Yule
Huyo ndo mwenyekiti.
Huyo ndo mwenyekiti.
Jamani, kila mwezi tunapenda kukata keki birthday ya mwenyekiti.
Yaani kuanzia leo.